TV.
Na pole sana kwa waliopoteza wapendwa wao katika mkasa huu ambao ulifanyika katika harusi hiyo. Mtazamaji, na tukielekea kaunti ya Turkana, suala la utapiamlo na ukosefu wa afya bora linaendelea kuwa donda sugu katika kaunti ya Turkana. Ruth Munyi alizuru eneo hilo la Turkana Kaskazini na kutueleza namna serikali kupitia mashirika mbalimbali inavyopambana kutafuta suluhu.
Turkana ni kaunti ambayo imezingirwa na milima na mabonde, milima inayoashiria urembo wa kaunti hii.
Mimi niko sawa.
Lakini katika milima hii kuna changamoto kuu hasa kwa kina mama wajawazito. Tunazuru eneo hili la Turkana Kaskazini na kukutana na Amejen Kalale. Ana miaka 33 na ana ujauzito wa miezi 6. Amajen amekuja hapa kupata usaidizi wa kiafya hasa kwa watoto wake wawili ambao walio na utapiamlo. Daktari amemshauri kama mmoja wa watoto wake anahitaji kupewa virutubishi angalau kupata uzani unaofaa. Baada ya hapa tunaambatana naye hadi nyumbani kwake. Safari yako ya ujauzito imekuwa vipi?
Elona robo akop be ayei ayong. Ariamuni ayong apoti karibu
Sasa nina ujauzito wa miezi 6. Safari yangu ya ujauzito haijakuwa rahisi. Kufikia kituo cha afya imekuwa tatizo. Tunashukuru kwa kuzinduliwa kwa vituo hivi ambavyo sasa vitaturahisishia kazi.
Ngaya tojokere ngoni nyo aushurit bu ibere be ngae. Kuruni ariamuni. Ngaya ani tokona ne ekona neke.
Nilikuwa natembea kutoka mbali, nikifika hospitalini, mtoto tumboni hata siwezi kumhisi kwa sababu ya uchovu.
Kweneni kok eyaka kolong.
Mashirika mbalimbali kama vile Save the Children yameingilia kati ili kusaidia wajawazito ili waweze kuelewa jinsi ya kutunza afya yao.
The situation about the maternal health care is a great concern. Yeah, it is a matter that needs an immediate response. For example, you find that the nearby health facility that provide healthcare services to this community is about 8, 9 kilometers from here. What is happening here, this is an outreach. It is an integrated outreach. We are trying to bring all the basic health services to these people.
Wameshirikiana na Wizara ya Afya kuleta mipango ya matibabu karibu na nyumbani kwao, kwani hospitali nyingi ziko mbali sana.
Safari imekuwa ngumu vile, wanaona tatizo kubwa sana. Shida yao mostly ni hiyo maneno ya transportation, accommodation. Some of them maybe hawana relatives hapa town. Wanaona tu heri wakae, alafu wakati wa kujifungua, tuseme ni leo ndio anajifungua, akianza kuja huku anaweza jifungulia either kwa barabara ama afike huku, but hata akijifungua kwa barabara lazima tu akuje apate hiyo 48 postnatal care after delivery, hata akijifungua kwa barabara.
Wakazi wa eneo hili wanatumai kuwa huduma hizi zitawafikia ili suala la utapiamlo lipate suluhu. Ruth Munyi, NTV, kutoka kaunti ya Turkana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumzikoni, lakini yajayo